Ngoja leo niwaambie kitu kimoja, pengine mtanielewa vizuri sana. Tabia mojawapo ya mtu mnafiki ni kukaa karibu na wewe huku akiwa hakupendi kabisa. Tabia ya pili ya mtu mnafiki ni kukuangalia ukiwa unafanya vitu ambavyo unakosea na akiwa anajua kabisa huko mbele vitakuletea matokeo mabaya. Tabia mojawapo ya mtu mnafiki ni kukaa na wewe akiwa hakuambii kwamba hapa na hapa sahihisha. Yeye atakuwa anakuangalia tu namna unavyofanya vitu vya kukosea, wala asikurekebishe wala kukuambia chochote. Hivyo ndivyo mtu mnafiki alivyo. Sasa, kwa nini nimezungumzia mfano huu? Nimezungumzia mfano huu kutokana na wanawake wengi sana wanavyostruggle kuwafahamu wanaume wazuri. Wanaume wazuri ni watu ambao wako very clear. Wanaume wazuri ni watu ambao wamenyoka, hawanaga kona kona. Wanaume wazuri ni watu wanaopasua ukweli pasipo kujali kwamba wewe utajisikiaje. Anapozungumza jambo kwa ajili ya kukusaidia wewe, hatojali kwamba utajisikiaje. Mwanamume mzuri huwa hawi kama mnafiki ambaye atakaa hapo akiwa anakutazama unafanya vitu ambavyo unakosea, unafanya vitu ambavyo unapotea, unafanya vitu ambavyo anajua wazi mwisho wake matokeo yake hayatokuwa mazuri. Wanaume wazuri huwa hawako hivyo kabisa. Kila mwanamke huwa anapenda kuwa na mwanaume mzuri, lakini wengi sana huwa wanashindwa kuishi na wanaume wazuri, kwa sababu mwanaume mzuri anapoanza sasa kukaa kwenye maisha yako, akaanza kukushepu, hapo ndipo utakaposikia wanawake wengi wanasema huyu mwanaume ni mtu anayemcontrol mwanamke, huyu mwanaume ni mkoloni sana, huyu mwanaume amezidi sana, huyu mwanaume hanaga dogo. Ni kweli wanaume wazuri hawajawahi kuwa na dogo. Yaani mwanaume mzuri hata ungepika ugali mbichi atakwambia mke wangu umepika ugali mbichi. Wanaume wazuri hawanaga kona kona. Hawezi akakuvumilia unapofanya kitu ambacho anaona wazi unakosea. Mwanaume mzuri atakwambia mke wangu, haya mavazi unayoyavaa kwako sio sahihi. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu anaona kabisa yanakufanya uonekane vibaya mbele za watu. Kwa hiyo mwanaume mzuri hahofi kukukosoa wewe kwenye kila kitu. Hahofi kukukosoa wewe kwenye chochote kile. Hata ambacho watu wengine wanaogopa kukuambia, yeye atakwambia wazi. Utajua wewe, ukasirike, uumie, uone hakupendi, wewe hilo litabaki juu yako. Lakini mwanaume mzuri yeye huwa hapendi kubaki na makandokando ndani ya moyo wake. Ni mtu ambaye atakwambia ukweli. Mnapoanza tu kuishi, mwanaume mzuri huwa ni mtu ambaye anajiweka wazi kwako kwa kila namna. Atakwambia, mke wangu, mimi napenda hiki, sipendi hiki. Napenda uvae hivi, sipendi uvae hivi. Napenda ufanye hiki, sitaki ufanye hiki. Mke wangu mimi sipendi mke wangu uwe na marafiki, sipendi mke wangu uwe na hiki. Asilimia kubwa kinachofuata baada ya yeye kukueleza hivyo ni wewe sasa kukubali kumuelewa huyu mwanaume. Na usipomuelewa, huyu mwanaume huwa hakati tamaa. Mara nyingi sana ataendelea kukukumbusha, mbona nilishakwambia mimi sitaki uwe na marafiki? Mbona nilishakwambia hivi vitu na hivi mimi sipendi? Mbona nilishakwambia sitaki uvae hivi? Atakwambia. Mwanaume mzuri sio kama mtu mnafiki, kama nilivyokwambia. Yaani yeye always yuko on point. Chochote kile unachokijua wewe atakwambia. Kuna baadhi ya watu huwa wanaambiwa vitu fulani na wanaume wanatafasiri kama huyu mwanaume amenidharau. Kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia kitu kimoja cha ajabu sana. Alisema kwamba mume wake alimwambia, mke wangu, unapoenda msalani jitahidi sana kujisafisha vizuri, hali sio nzuri. Mwanaume alimwambia hicho kitu. Anasema nilijisikia vibaya, nikaona mwanaume wangu amenidharau, nikaona mwanaume wangu amenishusha. Sasa mimi naomba nikuulize swali. Kama mwanaume wako anakupenda, kama mwanaume wako anataka kuwepo na wewe kwenye maisha yake siku zote, kama mwanaume wako anataka kukutengeneza wewe uwe mwanamke mzuri, atakuangaliaje ukiwa unafanya vitu vya aibu kama hivyo? Wewe ni mke wake. Kama atakuangalia ukiwa unafanya vitu ambavyo vinakushushia heshima yako wewe mbele yake, manake huyo mwanaume hakupendi. Inapofika mahali mwanaume anajaribu kuchunga hata heshima yako kwake, yaani anakuambia kabisa hiki kitu mke wangu kinakushushia CV. Usije ukaona huyo mwanaume kama ni mbaya. Ni mwanaume mzuri sana. Ni mwanaume mzuri sana kwa sababu wanafiki, wanaume wasiowapenda wake zao, atanyamaza kimya. Baada ya hapo ataanza kukukwepa. Hataki kukutana na wewe kwa sababu wewe sio msafi.
Yaani ile kukupasulia tu kwamba mke wangu wewe usafi sio msafi, hawezi kukwambia. Lakini ataamua tu kuanza kukukwepa. Wewe utashangaga tu, mume wangu sasa hivi simuelewi, tunakaa wiki mbili, wiki tatu, tunakaa mwezi. Kumbe mwenzako hakwambii tu kwamba mke wangu hali yako sio nzuri. Nikizungumza hivi kuna baadhi ya watu wananielewa. Ni kweli kuna wakati mwanaume anaweza kukukosoa kwenye jambo ambalo litakuumiza sana. Hasa hasa mwanaume anapokukosoa kwenye usafi wa mwili wako binafsi. Kila mtu anaweza akajisikia vibaya, lakini mwisho wa siku kaa ujue kwamba mtu anayeniambia ukweli mkubwa kama huu ni mtu ambaye ananipenda sana. Kwa sababu hakuna mwanaume mwenye ujasiri wa kuongea hili jambo kirahisi rahisi. Wengi sana huwa wana struggle, lakini mwanaume mzuri atakwambia. Hapa ninapozungumza, wanaume wengi sana wanaishi na wake zao kwa kuwavumilia. Anashindwa tu kukwambia kwamba mke wangu jitahidi usafi, kwa sababu anajua akishakwambia kitu utanuna, hamtasemeshana wiki, wiki mbili, wiki tatu, utamtuhumu kwamba ana wanawake wengine, utamtuhumu kila aina ya kitu ambacho unatamani kumtuhumu. Kwa hiyo mwanaume mwingine anaamua kuwa mnafiki, anakaa kimya. Wewe unapofanya vitu vya kupotea, vitu vya kukushushia CV utajua mwenyewe. Kwa sababu lazima ujue kwamba usafi wa mwili wako pia wewe binafsi kama mwanamke, kama hauuzingatii vema, unakushushia CV kwa mume wako. Lakini unapata mwanaume mzuri ambaye anakwambia ukweli kwamba mke wangu, hiki kitu sasa hivi kinakushushia CV, ukienda msalani jitahidi kujisafisha. Haya mambo yanatokea. Watu jamani, usafi imekuwa ni changamoto. Wanawake sasa hivi wanaendekeza uzungu. Unakuta mtu anajifuta na toilet paper akienda chooni. Mtu anatumia vile vya kuwafutia watoto, sijui nimesahau jina lake, anajisafishia, anahisi kwa vile kina harufu nzuri ndio imeisha. Lakini mwili wa binadamu kuna sehemu fulani ni sensitive sana ambazo yani zinakaa vibaya. Yaani nadhani mnanielewa, najaribu kupunguza ukali wa maneno. Kwa hiyo mwanaume unakuta kisha iona ile hali anakwambia, mke wangu hebu jitahidi bwana, mambo sio mazuri. Kwa hiyo ni kitu cha kukufanya wewe ukae chini ukasirike. Ulitaka mwanaume wako akae avumilie hata unapofanya kitu ambacho anaona kinakushushia wewe CV. Si ni afadhali huyo anakwambia ujirekebishe? Si afadhali huyo anakusema kwenye ukweli kiasi kwamba hata kama ukweli unakuuma, lakini anakutengenezea wewe namna ya kujisafisha ili utengeneze upya CV yako. Vipi kuhusu mwanaume ambaye atakuwa anakutazama tu kila siku kila siku, huku CV yako ikiendelea kushuka kwake kila siku, huku msisimko wa hisia kwako ukiwa unapungua kwake kila siku? Si afadhali huyo anayekwambia? Mimi nakwambia tu ukweli, mwanaume mzuri ana gharama. Hao unawaona wanaume wanaoitwa wenye gubu hao, wengi wao ni wanaume wazuri, sio kwamba wana gubu. Wanaume wazuri wao wanashindwa kunyamazia mambo. Yaani yeye anatamani akutengeneze uwe mwanamke fulani hivi wa kipekee. Anatamani uwe mwanamke uliyekamilika kwenye mambo mengi sana. Anatamani CV yako ipande hata mbele za watu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anasema, yani mume wangu mimi ukienda sehemu umevaa vibaya, yani asubiriaje hata urudi nyumbani. Anaanza kukusema hapo hapo kwa pembeni, na wewe mke wangu ulivyovaa. Sasa unaona mwanaume anafanya vibaya, mbona anakwambia vizuri? Unajishushia CV wewe mwenyewe. Afadhali unapokuwa na mwanaume anajali hata muonekano wako. Jamani, kuna watu wana wanaume ambao hata angenyoa kipara, angesuka, angekaa na mabutu, akae na nini, mwanaume hata hajawahi kumwangalia muonekano mke wake. Si afadhali hata wewe mwanaume wako anayekwambia mke wangu hebu punguza, acha kujichubua mke wangu, ngozi yako inaharibika, kuliko yule ambaye anakaa na mwanaume ambaye anamuangalia tu mpaka anatisha, anakuwa kama mdudu. Hebu eleweni jamani, wanaume wazuri hawako kama watu wanafiki. Wanaume wazuri wako street, wanaendaga kwenye point. Na nikwambie tu ukweli, mmoja kati ya mwanaume ambaye ni mzuri kwenye maisha yako ni yule ambaye anapenda kuwa mkweli kwako na kukukosoa kwenye kila jambo. Yaani mwanaume mzuri ni yule ambaye anakunyoshea kila kitu. Hata kama utajisikia vibaya, lakini atakwambia mwenzangu kwenye hiki, hebu angalia. Huyo mwanaume ni mzuri sana kwenye maisha yako kwa sababu hana mambo mengi, hana makando kando na hapendi kitu kibaya kije kitokee kwenye ndoa yenu. Ndio maana anajitahidi kukwambia. Mwanaume anayekupenda atakushauri vizuri kuliko mtu yeyote yule unayemfahamu. Yaani hata mzazi wako anaweza sikushauri vizuri kama mwanaume anayekupenda. Kwa hiyo mimi nawaambia tu ukweli, mwanaume anayekupenda kila kitu atataka unyoke uwe hivi. Ni kweli hakuna mkamilifu, lakini vitu vingi sana atakuwa anakuelimisha. Vipo vitu ambavyo anajua wazi vitakuwa ni vya kubadilika, atakwambia.
Mtu anasema yani mimi mume wangu nikipika hata ugali mbichi ananiambia mke wangu umepika ugali mbichi. Sasa ulitaka afanye nini? Unataka mume wako asuse, anawe tu mikono aende kulala? Au ni afadhali huyo anayekwambia mke wangu umesonga ugali mbichi, huu ugali hebu songa mwingine? Kuna wenzako akishasonga tu ugali mbichi, mwanaume anabeba koti usiku, anavaa koti lake, anaondoka. Anatokomea kusikojulikana. Haijulikani anatokomea ni kwa mwanamke au ni kwa nani. Si afadhali wewe mwanaume wako anayekwambia ukweli? Mwanaume wako anakwambia mke wangu ulivyovaa hujapendeza. Haijalishi amekwambia sehemu gani. Wewe badala ya kujisikia vibaya, elewa kwamba mume wako anajali ustawi wako, anaangalia CV yako, anaangalia muonekano wako hata kwa watu. Kuna watu wanatamani kupata mwanaume ambaye atamzingatia hata kidogo. Kuna baadhi ya wanaume hawazingatiagi kabisa kuhusu wake zao wala hawawaangalii. Wewe unapata mwanaume hata kukwambia mke wangu ulivyovaa hujapendeza, unasema huyu mwanaume anagubu. Wewe hapana, unataka kuishi na mtu mnafiki. Unataka kuishi na mtu ambaye hakupendi. Yuko na wewe tu kwenye maisha ya ndoa lakini hakupendi. Mwanaume anayekupenda siku zote atakurekebisha, atakusema unapokosea, atakushauri anapoona unapotea. Huyo ndio mwanaume mzuri alivyo. Mwanaume mzuri ni mtu ambaye yuko wazi kwako kwa kila kitu. Kitu chochote utakachokifanya cha tofauti atakipoint, atakwambia mke wangu hiki na hiki hakiendi hivi. Mke wangu hebu jitahidi hiki na hiki. Hiki na hiki hakiko sawa, mke wangu hebu fanyia kazi hapa. Huyo ndio mwanaume anayekupenda. Kwa sababu mwanaume anayekupenda huwa anajali sana future. Anaangalia, anatamani kesho, kesho kutwa, huko mnakoenda mbele muendelee kuwa hivyo hivyo. Mwanaume mzuri huwa hawezi kutulia akaangalia dosari inaingia kwenye ndoa yenu, yeye akanyamaza kimya tu akikutazama. Hawezi. Kwa hiyo siku zote unapotamani kupata mwanaume mzuri, jiandae. Jiandae kabisa kisaikolojia. Jiandae kabisa kiakili, ujue kabisa mwanaume mzuri huwa hana dogo kama unavyosema. Mwanaume mzuri yeye huwa hapendi kuwa na kando lolote ndani ya moyo wake. Ndio maana hata kile kitu unachokiona we kidogo, yeye kwake atakwambia mimi sijakipenda hiki. Mimi nakwambia ukweli. Mtu ambaye anakwambia ukweli siku zote ndio mtu anayekupenda kweli. Mtu anayekukosoa ndio mtu anayekupenda kweli. Mtu anayekushauri vizuri ndio mtu anayekupenda kweli. Mtu anayekusema hata katika kitu ambacho anajua wazi utaumia ndio mtu anayekupenda kweli. Siku zote mtu anayekupenda kweli lazima atakuwa anakuumiza kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu ukweli unatawala kwa mtu anayekupenda. Mtu anayekupenda hawezi kuwa mnafiki, hawezi kufeki, hawezi kujifanyisha. Anapoona hapa kuna vitu haviko sawa kwako, lazima tu ataongea. Kwa hiyo mimi nawaambia tu ukweli wanawake. Wanaume wengi wamekuwa wakiambiwa ni wanaume wanyanyasaji, au huyu mwanaume ana control sana mwanamke, huyu mwanaume ni mkoloni sana, huyu mwanaume hataki kumwacha mwanamke afanye maisha yake. Lakini mimi nakwambia, furahia sana unapopata mtu ambaye anajaribu kukwambia hiki hapana, anakufanyia limitation. Mwanaume anayekulimit ndio mwanaume anayekupenda. Sio yule anayekuacha wewe unazurura zurura ovyo kama ndege. Unapeperuka, unaenda kule, unaenda kule, unafanya hiki, unavaa hiki, unaongea hivi. Yeye kwake hajali. Mwanaume anayekupenda, mnaweza mkakata na watu hapa mnapiga story, ukaongea kitu cha aibu, atakusema mke wangu, yani wewe unaongea hivi mbele za watu? Kwa nini uongee hivi mbele za watu? Hivi unajua watu wanakutazama vibaya. Yani wanaume wazuri ni very, sijui nisemeje, ni yani ni watu ambao wako, yani wamenyoka hivi. Ni watu ambao wanaumiza sana sana mpaka uje umuelewe kwa nini huyu mtu anafanya hiki, wakati umeumia, umeteseka sana. Mwanaume mzuri mnaweza mkapiga story hapa na watu, watu wakaondoka, akaanza kukukumbushia, mke wangu, sasa na wewe ndio unaongea hivi kwa watu, sasa na wewe ndio unasema hivi. Hivi unajua watu wanaondoka na picha gani? Watu huwa mnachukia sana. Ukiwa na mwanaume ambaye mmepiga story na watu wanaanza kukukosoa kwenye yale mazungumzo uliyokuwa unaongea kwamba mke wangu kwa nini ukatamka hivi, mke wangu kwa nini ukaongea hivi, unasema huyu mwanaume ananibana, sina hata uhuru wa kuongea. No. Mwanaume anayekupenda anajali sana CV yako. Mwanaume anaelewa kwamba mke wangu akionekana anaongea hivi, watu hawaondoki na picha nzuri kuhusu mke wangu. Ndio maana atakwambia kwamba mke wangu, hebu jaribu kuwa unachagua maneno ya kuzungumza. Kuna mtu alisema, yani mimi mme wangu sinaga hata uhuru wa kuzungumza tukiwa pa watu, kwa sababu ukizungumza tu watu watakapoondoka ataanza kukukosoa. Unajua mimi nikwambie tu ukweli, Tunakuwaga na changamoto fulani ambazo zipo kwetu sisi wanawake kwa kuto kujiona pale tunapokosea. Lakini mtu anayekusikiliza, namna unavyo sound, maelezo unayoyatoa, anaona kabisa mke wangu hiki anachokiongea sio sahihi, ananidhalilisha. Kwanza sio unamdhalilisha tu yeye, anaona hata wewe unajishushia heshima. Sijui kama unanielewa. Mtu anakwambia wazi, mke wangu hiki unachoongea hapana. Hasa mtu anasema yani mimi mume wangu tukikaa tukipiga story, watu watakapoondoka inakuwa kesi. Sio kwamba inakuwa kesi. Unajua kuongea sana sio mtu ambaye anaongea maelezo mengi yule, a. Kuongea sana ni mtu ambaye uchaguaji maneno. Yaani wewe ukikaa na watu unaweza ukaongea chochote. Sasa kuna wanawake huwa tuna tabia hiyo. Yaani wewe unaweza ukaongea chochote pasipo kuangalia kwamba watu wengine watakuchukulia vipi. Sasa mumeo anayekusikiliza, na ikiwa yeye ni mwanaume mzuri na ni mwanaume anayekupenda, yeye ndo anayeona mke wangu hiki alichoongea hapana, hapa ameyakanyaga. Mke wangu hapa ametoa boko. Mke wangu hili neno hapana. Mke wangu ametamka hiki, anaanza kuwaza hivi watu watakuwa wameondoka na picha gani? Mwanaume anayekupenda anajali sana muonekano wako hata kwa watu wa kutafsiri kwa namna fulani. Ndio maana unakuta mwanaume anakwambia hebu acha mazoea na wanaume. Mbona unazoeana sana na fulani? Mbona unazoeana sana na wabodaboda? Mbona unazoeana sana na watu fulani? Kwa sababu anajua kwamba wale watu wanakushushia CV. Sio kwamba mwanaume anakuwa ni mtu anayekulimiti sana, no, sio kwamba anakucontrol, hapana. Anajitahidi kulinda CV yako, analinda brand yako. Hivi unajua mwanaume akioa, wewe mke wake ni brand yake pia. Kwa hiyo anajaribu kukubrandi uwe mwanamke fulani hivi ambaye hauonekani very cheap kwa watu. Unajua tabia ya sisi wanawake kuzoea zoea watu inawafanya wanaume watuone kama sisi ni very cheap, yani wanaona kama ni vimwanamke fulani ambavyo havieleweki. Kwa hiyo mwanaume anapokuambia mke wangu, hebu punguza kuongea ongea na hao watu unawachangamkia mno, inakupa picha mbaya. Wewe mwanamke unachukia kwamba yani mume wangu hata nikiongea na mtu kawaida tu yeye anakasirika. Mwanaume anafahamu siri ambayo wewe mwanamke huifahamu. Ni kweli unaweza ukawa unaongea na mtu, unataniana naye, mnaongea vizuri, lakini yule mtu kuna namna yake anakutafsiri wewe kichwani mwake kutokana na story mnazopiga, kutokana na mazoea mlionayo. Kwa hiyo mwanaume wako akiwa mwanaume mzuri, yeye anawajibika, anasimama katikati kwamba mke wangu, unapokuwa na mazoea na huyu mtu kufikia hapa, mtu anakutafsiri vibaya. Sasa wanawake wengi utakuta analalamika, mimi mume wangu hata uongee tu neno, tayari mnaanzia hayo hayo, tayari inakuwa ugomvi, hataki aone unaongea na mtu. Yaani huyu mwanaume ana wivu. Wakati mwingine sio wivu. Wakati mwingine ni mwanaume anajitambua, analinda brand yako. Kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza ukashindwa kujilindia wewe brand yako wewe mwenyewe. Pasipo unaropoka vitu pasipo kujua kwamba watu wananichukulia vipi. Unajua wanaume wana akili za tofauti sana, tofauti na sisi wanawake. Wewe unaongea tu kitu kawaida, lakini yeye kuna namna ambavyo anakuvutia picha yake kwa namna unavyozungumza. Yaani wanaume sijui nikwambieje. Wanaume wana tabia ya kuwapimaga wanawake. Yaani mwanaume anakuangalia unavyoongea, unavyowachangamkia watu, ucheshi wako, mazungumzo yako, kuna sehemu anakupimia na kuweka. Kwa hiyo sasa mwanaume mzuri huwa hataki sasa huko unakowekwa, yeye hataki. Ndio maana anakulindia sana brand yako. Kuna namna ambavyo anataka watu wakupimie, yani anataka watu wengine wakikuona wakupime kama mwanamke fulani, wasikuweke kwenye level zile za wanawake very cheap kutokana na uchangamfu wako. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwanaume mzuri hafanani na mtu mnafiki siku zote. Atakukosoa kwenye kila kitu unachokijua wewe. Kama uko na huyu mwanaume ambaye yeye anakusemaga kwenye kila kitu, mshukuru sana, na kuanzia sasa hivi anza kufuatisha sana maelekezo yake. Anapokuambia mke wangu hebu hiki na hiki jaribu kuachana nacho, achana nacho. Utakuja kugundua wanaume wazuri ni watu ambao hawanaga shida. Yaani ukafuata tu vitu anavyovipenda yeye, maisha yako utaenjoy. Hawanaga tabu kabisa. Hawana makuu. Ni vile ugumu wao huwa unakuja pale tunapokutana kwenye tunapokuwa na misunderstanding kati yetu, yani tunashindwa kuelewana. Mimi kuconnect kumuelewa yeye inakuwa ngumu. Unajua sisi wanawake tunakuwa na viujinga ujinga vyetu. Mtu unasema huyu mwanaume ananicontrol mno, huyu mwanaume amezidi mno, huyu mwanaume ni mnyanyasaji. Lakini kumbe mwenzako anafanya kwa faida yako. Anafahamu mke wangu hiki kitu unachokifanya kinakushushia brand. Kwa hiyo unaweza kukuta unakaa kwenye kiujinga cha kuona huyu mwanaume anazidi mno kunipangia pangia, huyu mwanaume sijui nini. Hicho ndio kinachosababisha wewe na huyo mwanaume msielewane.
Lakini ukikaa chini ukatafakari, kwa nini mwanaume wangu ananiambia mke wangu hebu punguza mazoea na watu? Mke wangu hebu jisafishe vizuri, mke wangu hebu fanya nini? Hivi vyote anavifanya kwa ajili gani? Kwa ajili ya kulinda brand yako, kwa ajili ya kulinda CV yako, kwa ajili ya kutaka yeye asikuchoke wewe. Nimekuwekea mfano mzito sana kwamba kuna mwanaume anaweza akakusimanga hata unapokuwa ujisafishi wewe binafsi. Najua ni kitu kinachouma sana ukisikia mtu anakwambia. Yaani unaona kwa nini aniambie hivi? Lakini mara nyingi sana lengo la huyu mwanaume kukutamkia hivyo sio kwa sababu anataka kukushusha, kwa sababu anataka ujirekebishe. Kwa hiyo mwanamke, kaa ukijua kwamba mwanaume yeyote anayekucorrect kwenye kila kitu, anayekurekebisha, yaani kila kitu unachokijua wewe anakusema, hana gubu. Na kukumbusha tu, ni mwanaume mzuri sana kwako. Ni mwanaume ambaye anakutengeneza wewe kuwa mwanamke wa grade fulani. Anatamani kukuweka kwenye level fulani. Kwa hiyo kama wewe unang'ang'ania kubaki huko, ng'ang'ania sana. Siku itakapofika atanyamaza kimya na atahamisha na moyo wake mazima. Kwa sababu huwaga wanakuwaga na viwango vyao vya uvumilivu. Anaweza akakuvumilia hata miaka 3, miaka 4. Siku atakapokuja kuona mimi huyu mwanamke siwezi kumfanya awe kama vile mimi ninavyotaka, hapo ndipo atakapokukatia tamaa na ataamua kukuacha hapo hapo. Kwa hiyo mwanaume mzuri usije ukamfananisha na mnafiki. Mwanaume mzuri ni mwanaume ambaye anahitaji mwanamke wa level ya juu sana ya uelewa. Yaani kama wewe ni mbelile mbelile unayependa kushauriwa shauriwa na watu, unaenda kujiuliza uliza ovyo kwa watu, wewe mwanaume mzuri sio kwa ajili yako. Mwanaume mzuri ni kwa ajili ya wanawake waliokomaa kiakili, ni kwa ajili ya wanawake ambao wanayajua maslahi yao vizuri, ni kwa ajili ya wanawake ambao wanalinda CV zao vema. Yaani ukienda tu kama ukiwa mwanamke wa aina hiyo, ambaye unajua maslahi yako kama mwanamke, ambaye unaitambua thamani yako, ambaye na wewe pia unalenga kulinda CV yako, mtaendana. Kwa sababu yeye atakuwa anakuambia anapoona, hapa unashusha CV, hapa hiki, mtaendana. Lakini kama wewe ni mbelile mbelile, unataka tu uishi na huyu mwanaume asikwambie ukweli, yaani unataka muishiki kwa kudanganyana, tafuta mwanaume asiyekupenda. Huyo atakaa na wewe awage anakuangalia tu kama mnafiki. Kiona unakosea hiki, anaenda kujitafutia mwanamke huko nje. Yeye sio shida zake. Yeye hakuchunguzi uvae vibaya ufanye nini, utajua wewe. Yeye hajali watu wanakutazama vipi. Anataka tu ubaki tu kama mama wa nyumbani, wa kazi za nyumbani pale unamfanyia kazi kama mfanyakazi. Mwanaume mzuri sio kwa ajili ya mwanamke mdhaifu, sio kwa ajili ya mwanamke ambaye hajakomaa kiakili. Hilo siku zote ulikumbuke kwenye maisha yako.